Kuna msemo mmoja unasemaga kwamba usiingilie mahusiano ya watu kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta upo mtukati, watu wanakuja kupatana alafu wewe unaonekana mbaya. So ukitokea rafiki yako amekuja na kulalamikia kuhusiana na mpenzi wake, mshauri tu in good way ili kupatanisha. Lakini kama ukiwa unamkandia shemeji yako, kesho na kesho kutwa unaweza ukapata wewe aibu. Ndicho ambacho kimetokea kwa sasa kati ya WHOZU na WEMA SEPETU. Ni takriban wiki kadhaa sasa zimepita toka wawili hawa watajwe kwamba walikuwa kwenye mtafaruku mkubwa sana, mtafaruku ambao ulipelekea mpaka WHOZU kumpiga WEMA, na wengi wakasema kwamba WHOZU, why are you doing this? WEMA ni star, kuwa na wewe sio na nini na nini. Watu walibulu sana WHOZU kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na wakasema kwamba WEMA, it's time now ya wewe kumove on na kutafuta mtu ambaye mnaendana naye kiustar, mnaendana naye kwenye age. Achana na hawa watu ambao wanaitwa vibenteni, kwa sababu watu wanaamini kwamba WHOZU hana hela, umeelewa? Yani hana hela ile ya kumhudumia WEMA SEPETU kama vile ambavyo anapaswa, japokuwa kama mwanaume hatujui mfuko wake uko vipi na hatujui ana play nafasi gani kwenye mahusiano yao, lakini all in all mengi yalizungumzwa. Sasa nikwambie tu kwamba leo hii tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 wawili hawa wamekaa pamoja, wanafuturu pamoja, it means wamepatana. Lakini all in all WHOZU ameshare picha kupitia Instagram account yake akiwa na mkiss WEMA SEPETU. So inamaanisha kwamba wawili hawa wako poa, wako salama, wako na amani, wamemaliza tofauti ambazo walikuwa nazo huko awali. Sasa sijui inakuwaje kwa wale watu wa karibu ambao walikuwa na siriba, wanamsema WEMA kwa WHOZU na wanamsema WHOZU kwa WEMA. Sijui watakuwa katika nafasi gani kwa sasa. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba wawili wakigombana, ikatokea wapenzi wawili wamegombana, basi unachotakiwa kufanya wewe ni kukaa tu pembeni au kuwashauri tu ili wapatane. Ila mambo ya kukandia upande huu au kuchuzi upande, unaweza kuja kuaibika bure. So hii hapo ndio video pamoja na picha ambazo zinaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja, wana enjoy. Tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. WHOZU ni Mkristo, yupo Kwaresma, WEMA SEPETU ni Muislamu. Yeye kama kawaida mwezi wa Ramadhani huu ni mwezi wa mfungo. So wamemaliza tofauti zao and wako poa sana kwa sasa. Niambie wewe unaipa kapo hii asilimia ngapi ya kudumu kwenye mahusiano kama vile ambavyo watu wengi wanasema huko mtaani kwako?